Taifa la Israel latoa onyo la mwisho kwa Wahouthi katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa ametoa kile alichokiita onyo la mwisho kwa waasi wa Houthi wenye makazi yao huko nchini Yemen ili kusitisha mashambulizi yao dhidi ya taifa la Israel. Jeshi la Israel lilifanya mashambulizi ya anga hivi karibuni katika uwanja wa ndege wa kimataifa katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, na maeneo mengine ya Wahouthi nchini humo siku ya Alhamisi. Mashambulizi yao yalikuwa ya kulipiza kisasi cha mashambulizi ya makombora ya balistiki ya Houthi katika mji mkuu wa kibiashara wa Israel wa Tel Aviv. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliitisha mkutano wa dharura siku ya Jumatatu huku kukiwa na wasiwasi wa kuhusu uwezekano wa kuongezeka kwa mzozo huo. Washiriki wa mkutano huo walilaani mashambulizi ya makombora ya Houthi na kueleza wasiwasi wao kuhusu mashambulizi ya anga ya Israel. Mjumbe wa Israel katika Umoja wa Mataifa Dan Danon alisema kuwa kundi la Houthi limefyatua karibu mashambulizi 300 ya makombora ya ndege zisizokuwa na rubani zilizokuwa zikilenga raia na jamii za Israel kwa zaidi ya mwaka mmoja. Danon aliwaonya Wahouthi kwa kusema, "Niruhusu niwakumbushe kile kilichotokea kwa Hamas, kwa Hezbollah, kwa Assad, kwa wale ambao wote walijaribu kuangamiza Israeli. Hebu hili liwe onyo lenu la mwisho. Hili si tishio bali ni ahadi." Maneno hayo yaliongelewa na Dan Danon. Waasi wa Houthi pia wamesema wataendelea operesheni zao hadi mashambulizi yakamilike kwenye ukanda wa Gaza, vita vikomeshwe. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, endelea kufuatilia chaneli hii ya Sanduku la Habari, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kuwa wa kwanza kupokea taarifa zetu za kimataifa. Karibu sana.